Na mtakumbuka kwamba taifa sasa limekumbwa na kitu kinachoitwa mabadiliko ya tabia nchi. Hivi leo tunavyozungumzia, Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa ambayo itapata athari kubwa ama itapokea mvua za El Nino ambazo zinatarajiwa kunyesha muda wote kutoka sasa. Mvua hizi ni matokeo ya ukataji wa miti hovyo, lakini pia ni matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi yaliyoambatana na ama ukataji wa miti hovyo, ufugaji hovyo, kilimo hovyo na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa mantikio sasa, wito wangu ni kwamba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wanapaswa kupanda miti pia kwa wingi. Wapo wananchi ambao huwa wanadhani Dar es Salaam haihusiki na kilimo, haihusiki na miti, haihusiki na chochote. Mkoa wa kwanza Tanzania wenye wakazi wengi ni mkoa wa Dar es Salaam. Maana yake ni mkoa unaohitaji kuwa na chakula kingi, ambacho ni kweli Dar es Salaam hatuna mashamba, lakini kama tukiharibu mazingira, maana yake kule kwa wenzetu ambako wanalima chakula kiweze kufika Dar es Salaam. Lakini zaidi ni kwamba maji yanahitajika kwa kiasi kikubwa sana mkoa wa Dar es Salaam. Maana yake tukiharibu mazingira yetu hatuwezi kupata maji, na ndio mkoa ambao una viwanda vingi sana, na kwa mantiki hiyo tukiharibu viwanda vinavyotumia maji na umeme, maana yake Dar es Salaam itakuwa haina viwanda wala haina maji. Na kwa mantiki hiyo population yake kubwa iliyopo leo inategemeana na huo uwekezaji mkubwa uliokushafanyika na ambao leo tunarejelea Dar es Salaam kama mkoa wa kibiashara. Na kwa mantiki hiyo, ili mkoa wa kibiashara uwe na maana halisi na uendelee kuwa hivi, tunahitaji kutunza mazingira yetu ambayo ndio yamesababisha kuwe na viwanda vingi, kuwe na watu wengi, kuwe na huduma za maji nyingi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tupande miti tuwezavyo. Lakini mti pia una faida gani? Leo tunazungumzia masuala ya hewa ya ukaa kama biashara, na kwa mantiki hiyo katika ulimwengu wa wenzetu wamekushaanza kutrade kitu kinaitwa carbon trade, ambayo tunafanya biashara ya carbon trade credit na tunapata. Na kwa mantiki hiyo nitoe waraka tu ama maneno kwa Watanzania kwamba tupande miti kwa wingi, kwa sababu kwa baadaye ni biashara nzuri sana ya hewa ya ukaa, na ambayo utalipwa fedha zako kulingana na miti uliyokushaipanda na namna inavyofyonza uchafu uliopo kwenye ozone hapo juu.
Tumeanzisha hichi kitalu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini lazima tujue uendelevu wake utakuwaje, kwa maana ya sustainability. Kwanza kabisa tunatarajia kuwa na mwendelezo mzuri wa kitalu hichi na shughuli za upandaji wa miti mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, hasa ikizingatiwa kwamba hili ni jukumu la kisheria. Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu inaendesha shughuli zake kwa misingi ya sera ya maji ya mwaka 2002, lakini pia kwa sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji ya mwaka 2009. Kwa hiyo ni jukumu letu kabisa la kisheria. Kwa hivyo tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na uendelevu wa hili swala. Lakini kingine, kuongeza wigo wa ushirikishwaji wa ngazi zote kuanzia serikali ya mitaa, halmashauri, serikali za mitaa, kata, halmashauri za wilaya na manispaa zote, lakini vile vile wadau wengine wa maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika juhudi zetu za kuhifadhi mabonde yetu yaliyoko mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, tumeshirikiana na wadau wengi wakiwemo WWF. Tunaye mwakilishi wa WWF hapa. Lakini pia tuna mradi tunatekeleza mkoa wa Dar es Salaam, mradi wa kuhifadhi vyanzo vya maji ambapo tumeshirikiana na WWF kupanda miche zaidi ya 10,000 katika bonde la mto Msimbazi na Kizinga.